Habari, hujambo? Leo tena tumekuja katika kuelezea zile sehemu ambayo inatengenezea na kuzalisha mazalia ya chakula cha kuku na kutengeneza lishe iliyo bora kutokana na chakula cha kuku pamoja na mimea ili kuwa bora zaidi. Na tuko na mwanadada ambaye ataelezea hii sehemu ambayo inatengenezea ni jinsi gani na inatumika katika kuzalisha chakula cha kuku, na tutashuhudia wenyewe ni jinsi gani inaweza kufanya kazi na jinsi kilivyoundwa ili kuwa bora zaidi katika kutengeneza chakula na kuwa lishe zaidi katika mimea pamoja na jamii ya ndege aina ya kuku. Karibu dadangu.
Asante kwa wakati mwingine tena, karibu niwaonyeshe sehemu hii ilivyotengenezwa na namna ambavyo tunaweza tukaweka vitu vyetu vizuri na namna ambavyo tukaweza tukachuja maji yale na namna ambavyo zile nutrition zinakuwa zinatoka na kukaa sehemu maalum.
Oho, kwa jinsi tunavyoona hapa kuna mazalia mengi na mabaki mengi ya chakula ambayo yamewezwa kuweka katika sehemu hii, ambapo tunaona ni takataka nyingi sana, lakini takataka hizi sio kwamba ni takataka, ila zina faida zilizokuwa kubwa zaidi, hususan kutoka kusema hizi ni takataka basi zitelekezwe katika sehemu isiyofaa. Kumbe unaweza ukazichukua na ukaziweka na ukazihifadhi ili kuweza kutengeneza mazalia yaliyo bora na kutengeneza lishe iliyo bora zaidi katika kulisha chakula cha kuku ambacho kitaweza kuwapa virutubisho vingi vingi vingi. Dada, samahani, naomba tuelezee ni jinsi gani hizi taka ambazo mmeweza mkazichukua hapa mkatengeneza na kuwapa hao kuku.
Hizi taka hapa unazoziona kuna mabaki ya matunda kama hizi. Kuna vyakula mbalimbali humu ndani, kuna na mizoga pia. Hizi ni taka ambazo ni mabaki ya vyakula ambazo tumezichukua sehemu fulani na kuja kuzihifadhi hapa. Kama nilivyoelezea hapo awali, kama una eneo kubwa unaweza ukatengeneza press kama hii, lakini kama ni eneo dogo unaweza ukaweka hata kiboksi. Kwa hiyo sisi hapa taka hizi tumechukua mazalia ya vyakula tukaweka humu, na baada ya hapo kuna huu mfereji hapa. Huu mfereji unakuwa hizi taka zinatoa, kuna wadudu fulani wanatokea kwenye hizi taka. Kwa hiyo wale wadudu kama hawa wanakuwa wanapanda automatic kwenye huu mfereji na kuna kifaa maalum wanadondoka kule. Halafu kwa hapa pale kuna mfereji ambao maji maji yanayotoka humo ndani yanajichuja na kuingia kwenye chombo chake maalum. Mwisho wa siku yanabaki mabaki kama haya, na kwenye haya mabaki ndo yale mabuu sasa ulioniambia kwamba yana faida gani, tunakuja tunayapata hapa. Haya hapa.
Kwa hiyo mabuu haya ndio hutumika katika kuwapa chakula cha kuku na kuweza kuwalisha.
Ya, kuku anapokuja hapa yani akishaona sehemu kama hii anakuwa ana enjoy kweli kweli.
Ah, kwa kweli. Na hichi kinaonekana ni chakula kizuri sana na kiko bora sana kwa kuku ambacho kinawafanya
Taratibu eh. Tumeona kuku unapomfungulia hapa akaja hapa moja kwa moja ataanza kupekua pekua apate hivi vitu hapa.
kabisa.
Ana enjoy. Ndio maana kuku wale kuku wanaofunguliwa na kuku wanaofungwa ndani wanaokuwa bora zaidi hata katika raza yake ni wale kuku wanaofunguliwa wakaja kujitafutia wenyewe.
Ni kwa kweli.
Sasa hii ndio maana yenyewe.
Aha, asante nimeweza kwa. Je, tungeweza kuona zile sehemu ambayo unasema ya kutolea maji, tuweze kuzunguka na kuona ni jinsi gani unatolea maji?
Yeah, unaweza ukaona.
Basi tungeweza kushusha hili ili tuweze kuendelea na mambo mengine ambayo tukaona dude.
Haya. Kwa hiyo Mwanaidi, nilikuambia kuna mfereji maalum ambao maji yanayojichuja huwa yanakuja automatic nje na yanakuja ndani ya hiki kidude. Kwa hiyo huu ndo huo mfereji ambao umetokea huko ndani yakaingia kwenye hii pipe hapa na yakatoka nje yanaingia kwenye hii bucket hapa. Umeona?
Kwa hiyo maji haya tunaweza kusema tukayachukua tukayamimina katika nani, katika mmea.
Ya, hiki kinatoka kama hivi, unakitoa unaenda sehemu unamimina kwenye mmea, inakuwa kama mbolea.
Onyesha jinsi ya kumimina.
Ya, inakuwa kama mbolea, mmea unakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndo hapa.
Kwa hiyo hii hapa hivi nikimimina kwenye mbolea huwa yanatoka machache ama yanatoka mengi zaidi?
Hapa hivi maji yalotoka ni machache kwa sababu tayari hiyo nutrition ishatoa maji mengi sana na tushayafanyia watering.
Oho.
Umeona? Kwa hiyo haya yaliyobaki ni machache. Saa ingine hiki kinakuwa ni kidogo, tunaweka kidude kikubwa hivyo, au tuna haya yanajaa, tunaenda tunamwagilia kwenye mimea then tunakirudisha tena.
Ah, imekaa bomba sana dada. Basi tungeweza kwenda upande ule niweze kushuhudia mengi zaidi ambao watazamaji waweze kushuhudia, maana ninaamini baadhi ya jamii nyingi hawajui kuhusiana na hichi kikaboni
Natumai kutokana na video hii watajifunza mengi zaidi.
haswa.
Okay, tumetoka upande wa pili pale na sasa ni upande wa tatu hapa ambapo nitaweza kukuonyesha hizi njia mbili ambazo yale mabuu sasa yanaweza kupanda na kuja sehemu hii hapa.
Hii yeah, ambao wakija hapa wanaingia moja kwa moja kwenye hii ndoo maalum hapa. Sehemu hii inakuwa ni sehemu maalum ambao wanaingia hapa moja kwa moja, na baada ya hapo sometime tunachukua labda chepe, tunachukua tunachota hayo tunamwaga sehemu. Tukishamwaga sehemu hii inakuwa kama mbolea pia, na ukishamwaga kama hivyo alafu ukawafungulia kuku sehemu, wanakuwa pia inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu wanakuwa pia wanaenjoy, wanakula pale wanashiba wenyewe. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hawa wadudu kutokea humo na kupita katika hapa, wakija kudumbukia hapa hivi,
Ndo tunawapa kuku moja kwa moja, na tunapomwaga hapo ndege ndo wanakuja.
mnawapa kuku moja kwa moja.
Ndege wakishaku, yani kuku tukawapa kuku hapo, ina maana ndege pia wanaweza wanaotoka huko wanaweza kaja wakala pia, sio mbaya. Kunguru, yani inakuwa ni chakula kizuri sana tu yani.
Asante sana Bi Rehema, na tumeweza kuona hili hapa dude ambalo linaweza kutengeneza chakula.
Karibu.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa faida yako binafsi unaweza ukatengeneza lidude kama hili nyumbani kwako kwa ajili ya kutunza mazingira. Kwanza kabisa inasaidia kutunza mazingira na mazingira yanakuwa safi muda wote ambao unaotaka, kwa sababu yale mabaki na vitu yote ya chakula ambayo tunaweza kuyachukua, kuyatengeneza na kuyatoa ndani, tunaweza tukayatengenezea sehemu ili kuweza kukava, ili kuyaweka katika hizo takataka zote, tukazikusanya, tukazitupia sehemu moja ambapo yanatengeneza virutubisho vingi ambavyo vinaweza kusaidia katika ukuaji wa kuku pamoja na ukuaji wa mimea ambayo inatupa faida sisi kwetu wenyewe, ambapo tumeona kuanzia mwanzo mwisho Bi Rehema alivyotuelezea kuanzia ili hiki kibaoni ambapo kinaweza kukaa na kutengenezwa na jinsi gani unaweza kukiunda ili kiweze kuwa bora zaidi na kutunufaisha sisi sote jamii.
Yeah.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ninaelewa kwamba umepata funzo na utaweza kuchukua nafasi hii na kutengeneza kile kilicho bora zaidi na kufanya mazingira yawe safi zaidi, kwa sababu utupaji wa takataka katika mazingira si salama kwenye afya zetu. Asante.